Zamani tulikuwa tunatumia mfumo wa kila hospitali ina mashine yake, ambapo tulikuwa tunajikuta kila hospitali ina mashine ya aina tofauti tofauti, ambapo hizo mashine tofauti tofauti na vitendanishi inabidi viwe tofauti tofauti. Lakini sasa tumejikuta tuna supplier wetu wa hospitali za rufaa za mikoa ni MSD. MSD kama tunavyojua, yeye ndo ana jukumu kubwa la kununua vifaa na vitendanishi na madawa kusupply kwenye hospitali hizi za mkoa. Kwa hiyo alikuwa anajikuta yeye ana mzigo mkubwa wa kununua na dawa, mashine, lakini pia tukizingatia kila mashine huwa ina reagent tofauti tofauti ambavyo ni vitendanishi. Kwa hiyo alikuwa anajikuta ana mzigo mkubwa wa kununua aina tofauti tofauti za vitendanishi. Sasa huu mfumo tunaoenda kuanzisha ambao ni mfumo wa mashine mpya, tutakuwa tunatumia mashine za aina moja katika hospitali zote za mikoa ambapo zitakuwa zinatumia reagent moja. Itakuwa ni faida kwa hospitali zote kwa kupata reagent kwa wakati stahiki, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunajikuta tuna delay kupata hivi vitendanishi kwa sababu ya MSD kupata hizo reagent tofauti tofauti za mashine. Kwa sasa hivi kwa upande wa vifaa tiba tutakuwa na aina moja ya idea, wazo au uelewa wa mashine hizo, kwa sababu tutakuwa tunatumia mashine moja kwa nchi nzima, tutakuwa tuna mashine moja. Kwa hiyo nikiwa na shida au nimepata changamoto ya mashine fulani, nakuwa na nikishare idea na mtu mwingine wa hospitali nyingine, anakuwa na hiyo idea kwa sababu anakuwa ameshaielewa na yeye anayo anaitumia.
MSD, tumedhamiria kuokoa maisha yako.